Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, nakukaribisha tena katika kipindi hiki kizuri cha Adelante, na kusiwe pamoja nami mpaka mwisho. Na mimi ninayeongea nawe katika siku ya leo ni Pastor Godfrey Abel Masonda, mchungaji katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Basi tufumbe macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa neema yako. Asante kwa ukuu wako Mungu wetu wa mbinguni. Katika muda huu, katika masaa haya, nena nasi wana wako. Tubadilishe, tuongoze kwa jina lako Mwokozi mwema Mfalme. Amina. Karibu sana katika kipindi cha leo. Somo letu lina kichwa kinachosema liishi neno. Liishi neno. Liishi neno. Katika nyakati tunazoishi, katika ulimwengu ambao ni mgumu sana, ulimwengu unaochanganya, ulimwengu unaoangamiza, ulimwengu ambao hauna amani, ulimwengu wenye changamoto nyingi nzito, watu wengi wameelekea katika kukata tamaa. Kila siku maelfu yanakata tamaa. Kila siku giza linazidi kutanda ndani ya macho ya watu, katika maisha ya watu, katika familia za watu. Lakini usalama au suluhisho pekee ni kuliishi neno. Kuliishi neno. Ungana nami tutakapotafakari mafungu kadhaa, tuone ni jinsi gani ni muhimu kuliishi neno la Mungu. Kwa nini ni msingi wa maisha yetu kuliishi neno la Mungu? Katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 4 na ule mstari wa 4, Mwokozi wetu akiwa jangwani anajaribiwa na shetani, akiwa katika hali nzuri ya kupendeza, katika utukufu unaong'aa aliokuwa nao tangu mbinguni alishuka nao hapa duniani, Lucifer akamwendea akiwa anang'aa. Mwokozi akiwa katika hali ya kuchoka jangwani, hakuna maji, siku 40 mchana na usiku, hajaoga, hajanywa maji, hajafanya nini, njaa imemkamata, vumbi limempiga la jangwani, upepo mkali, akiwa katika hali ya unyong'onyevu duni, lakini akiwa imara. Shetani akamjaribu, na moja majaribu akamwambia Kristo katika ule mstari wa 3, Mathayo sura ya 4 mstari wa 3, anasema mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Alivyomtazama Kristo amechoka, amevubaa, akamwambia wewe sio mwana wa Mungu. Na kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, usingekuwa na hali kama hiyo, hali hii duni kiasi hiki. Basi kama kweli unaamini wewe ni mwana wa Mungu, hebu geuza tu haya mawe yawe mkate. Mashaka, ili Kristo aone mashaka. Lakini mstari wa 4 Yesu anamwambia, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Ni kweli mkate ni wa muhimu, ni kweli pesa ni za muhimu, ni kweli mafanikio ni ya muhimu, lakini Kristo akamwambia shetani, si kwa mafanikio tu, lazima kiongezeke kitu cha muhimu sana hapo ili maisha ya mwanadamu yawe kamili, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu wetu wa mbinguni. Ulimwengu wa leo shetani ametuaminisha kwamba tukiwa na hivi vyote, tukiwa na maisha yote haya yaliyotuzunguka, mambo yanayotamanisha mazuri, nina gorofa, nina magari kadhaa, nina majumba kadhaa, nina elimu kiasi fulani, basi ndipo hali yangu ya moyo utakapotulia. Lakini utakubaliana nami kwamba mara baada ya kupata hivyo vyote, wengi mioyo imekuwa mitupu na masononeko yakizidi katika maisha yao. Unakuta mtu yupo katika gorofa zuri, lakini machozi usiku kucha. Mtu yupo katika gari zuri ya gharama, lakini yupo katika machozi usiku kucha. Kwa nini? Kristo ambaye ni Mwokozi wetu, ambaye ni muumbaji wetu, alimwambia Lucifer kwamba mtu hataishi kwa hivyo tu. Ni kweli utakuwa navyo, vitachangia furaha kwa namna fulani, lakini si peke yake, bali ili maisha yakamilike ni kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu wetu mbinguni. Ishi kwa neno, ndiyo siri pekee katika maisha yetu. Kusoma katika kitabu cha Danieli sura ya 3, kitabu cha Danieli sura ya 3, kitabu cha Danieli sura ya 3 na ule mstari wa 16, pana ushuhuda wa vijana watatu wa Kiebrania walioonyesha imani ya kusimama, walioonyesha nini maana kuishi kwa neno katika maisha yao. Ukianzia mstari wa 16, anasema ndipo Shadrach na Meshaki na Abednego wakamjibu wakamwambia mfalme, E Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Walipolazimishwa wasujudie sanamu, wasujudie sanamu iliyotengenezwa ya dhahabu, lakini utamaduni wa Kiebrania, Mungu alishakataa kusujudia sanamu, ni kumsujudia Bwana Mungu wako peke yako. Katika amri pia ameelezea kwamba usisujudie sanamu za kuchonga wala kujifanyia. Walishika hawa vijana na walipoenda katika nchi ya ugeni wakiwa watumwa, licha ya utisho wa yule mfalme, licha ya ukatili mkubwa aliyokuwa nao yule mfalme wa kutisha, lakini wakamwambia mfalme, e mfalme Nebukadreza, sisi haina haja kukujibu lolote kuhusiana na hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Kama umeamua kutuua, licha ya uaminifu tulioonyesha kwako, jinsi ya kujitoa tulikokuonyesha kwako, umetuajiri, umeona nidhamu yetu, umeona maisha yetu, uadilifu wote, lakini kama hujadhirika katika yote haya, kama hujamuona Mungu wetu kupitia sisi kwa muda wote tuliokaa na wewe, haina haja kukujibu lolote. Wewe tutupe katika tanuru hiyo, na tunajua Mungu wetu atatuokoa. Lakini hata asipotuokoa, sisi ye mfalme hatakubali kuisujudia sanamu hiyo. Mstari wa 18 anasema, ndipo bali kama sivyo, ujue mfalme ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia sanamu ya dhahabu uliyosimamisha. Na mstari wa 19 anasema, ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadrach na Meshach na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara 7 kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Mstari wa 20 anasema, kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadrach na Meshach na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa hadi wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Lakini 22 anasema, basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali sana na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadrach na Meshach na Abednego. Na watu hao watatu, Shadrach na Meshach na Abednego, wakaanguka hadi wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, katikati ya ile tanuru, katikati ya ile tanuru wakatupwa katika moto, kwa sababu ya kuliishi neno, kwa sababu walikubali kumuishi Mungu wa mbinguni, walikubali gharama yoyote ile. Kudhalilishwa katikati ya umati ilikuwa ni sherehe kubwa ya kimataifa, kushikwa kama watumwa, kutupwa katika ile tanuru mbele za watu, kufokewa, kuzomewa. Lakini kwa sababu ya kuliishi neno, vijana wakakubali kuingia katika tanuru iliyoongezwa moto mara 7 ukali wake. Na hatimaye baadaye kabisa katika mstari wa 27, na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakawaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Hata kidogo. Huwa najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na kisa hiki. Kwa nini hawakuwa na hofu ya kuogopa moto ule? Tunaona katika ulimwengu wetu juzi juzi COVID ilitisha katika ulimwengu, watu wakawa na hofu, watu wakawa na hofu kubwa. Lakini vijana hawa ni moto mkali ulioongezwa mara 7, mfalme akiwa na ghadhabu, mfalme katili duniani. Na ili ujue kwamba alikuwa ni mfalme katili, angalia jinsi ambavyo walikuwa wanawateka Yerusalemu. Katika kitabu cha Wafalme sura ya pili mstari wa sura ya 25, Wafalme wa pili mstari wa kwanza wa 6 mpaka wa 7, jinsi alivyowaua watoto wa mfalme mbele yake, jinsi alivyochoma macho ya mfalme, alivyotoboa macho ya mfalme. Alikuwa ni mfalme katili sana anayeogopeka dunia nzima. Lakini vijana walisimama na neno. Kwa nini hawakuwa na hofu? Sababu ni moja tu, walikuwa na hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu. Ndio maana hawakuwa na hofu yoyote katika maisha. Ukiwa na hofu ya Mungu inaua hofu zote, inaua hofu zote. Na hatimaye walipotupwa katika ile tanuru, Biblia inasema kwamba mstari wa 27, wakatoka wakiwa salama, nguo zao hazikuteketea, wala hata harufu ya moshi hawakuwa nayo. Vilivyoungua ni vile vifungo, zile pingu walizofungwa ndizo ambazo ziliungua, lakini wao walibaki salama. Ndiyo habari, ndiyo faida ya kulisimama neno la Mungu, faida ya kuliishi neno.
Faida ya kukubali kuingizwa katika majaribu kwa sababu ya kumtetea Mungu ni vifungo vya dhambi ndivyo vitakavyoyeyuka. Kwa hiyo usiogope majaribu yoyote yanayokukuta katika maisha yako. Ni kukusaidia kwa ajili ya kukutakasa, kwa ajili ya kukuimarisha, lakini wewe utabaki salama. Na hata kama utapumzika sasa, lakini una uzima wa milele unaokuja. Kwa hiyo vijana waliamua kuliishi neno, waliamua kuliishi neno. Lakini mtu mwingine aliamua kuliishi neno ni katika kitabu hiki cha Ayubu, katika kitabu cha Ayubu sura ya 13, kitabu cha Ayubu sura ya 13 na ule mstari wa 15, Ayubu akiwa katika hali ya maumivu makali, katika hali ya kukata tamaa, mifugo yake, watoto wake wamefariki, marafiki wamemkimbia, mke naye peke yake akiwa katika hali ya kudhoofisha. Lakini maneno yake yalikuwa ni haya: tazama, ataniua, sina tumaini, ila hata hivyo nitaithibitisha njia yangu mbele yake. Pamoja na kwamba mwili wangu umeisha kiasi, pamoja na kwamba nipo katika hali duni, katika hali ya upweke, nitaithibitisha njia yangu mbele yake. Kamwe sitamwacha Mungu, kamwe sitaliacha neno lake, kwa maana ndilo nalonifariji, ndilo nalonipa matumaini, ndilo nalonibadilisha, lakini pia ndilo ambalo linaniokoa, linalonitia nguvu, na kwa hili nitamwona Yesu anapokuja. Kwa kuliamini neno nitamwona Mwokozi wangu anapokuja mara ya pili. Kwa nini neno? Kwa nini neno? Ukirudi nyuma pia historia katika kitabu cha Nehemia sura 9, kitabu cha Nehemia sura 9 na ule mstari wa 21, Nehemia sura 9 mstari wa 21, maandishi yanasema, naam, muda wa miaka 40 uliwaruzuku jangwani wasihitaji kitu, nguo zao hazikuchakaa wala miguu yao haikuvimba. Wana wa Israeli kupitia kuliamini neno la Mungu, kupitia kukubali kuongozwa na neno la Mungu, anasema kwa muda wa miaka 40 waliotumia jangwani, miguu yao haikuvimba. Walitembea kwa mguu, walizungushwa, walizungushwa, walizungushwa. Ukitazama ramani, kuna sehemu walizungushwa umbali mrefu, wakarudi pale pale walipoanzia. Walizungushwa sana miaka 40, lakini miguu yao haikuvimba. Zaidi ya hayo, nguo zao hazikuchakaa. Miaka 40 hazikuchakaa, wala viatu vyao havikuisha, sola ilibaki vile vile. Nguo walizotoka nazo Misri ndizo walizoingia nazo Kanaani kwa muda wa miaka 40. Muujiza wa Mungu. Neno ndilo kila kitu. Neno la Mungu ndilo kila kitu, ndilo kila kitu. Lakini pia kusoma katika kitabu cha Mwanzo sura 6 ule mstari wa 22, kitabu cha Mwanzo sura 6 na ule mstari wa 22, kisa cha Nuhu, tunajifunza mambo ya muhimu sana hapo. Sura 6 na ule mstari wa 22 anasema ndivyo alivyofanya Nuhu sawasawa na vyote alivyomwamuru Mungu, hivyo ndivyo alivyofanya. Alivyopewa vipimo vyote vya kujenga safina, ukubwa wa safina, upana wake, na ghorofa 3, ina milango, imesilibwa lami juu, kutumia mbao za mvinje, kila kitu, gharama zote alizopewa namna ujenzi. Nuhu hakuoji kwamba sasa kwa nini umeniguide Mungu nitumie mbao za safina, kwa nini za mvinje, kwa nini nisingetumia mbao za paini au nitumie mbao za mlingoti? Yeye alifanya kama anavyotaka Mungu. Alipoambiwa jenga jengo la mita karibu 250, hakumhoji Mungu kwamba kwa nini unanipa jukumu kubwa hili la kujenga jengo kubwa hili 150, jengo refu kiasi, hela nitapata wapi? Hakumhoji Mungu. Alichoamini kwamba wajibu alionipa Mungu ni kufanya, na ikiwa amenipa wajibu fulani ataniwezesha namna ya kufanya. Ikiwa amenipa wajibu ni ufanye, lazima ataniwezesha namna ya kufanya. Mwishoni tunaona kwamba anasema ndivyo alivyofanya Nuhu sawa sawa na vyote alivyomwamuru Mungu, hivyo ndivyo alivyofanya. Na hatimaye mwishoni, hata ilipokuja gharika, maji yenye nguvu, ile safina iliokolewa. Na unaweza kujiuliza, safina ya mbao, maji yanatoka juu na chini, maji yaliyonyesha kwa muda wa siku 150 sawasawa na miezi 5, kusoma katika kitabu cha Mwanzo sura 7 mstari wa 24. Maji yalibaki pale ardhini kwa muda wa siku 150, yalinyesha siku 40 mchana na asubuhi, mchana na usiku, mchana na usiku, siku 40 bila kupumzika mvua, ambao maji yanatoka chini na juu yanamwagika, na yakadumu ardhini kwa muda wa siku 150 ambazo sana miezi 5. Unaweza ukajihoji kwa nini ile safina ambapo kuna mawimbi yanapiga, mawimbi yanapiga, Kuna mawe mazito yanashuka juu, kwa nini asingepasua, asingevunja vunja ile safina ya mawe? Mwandishi mmoja Ellen G. White katika kitabu chake cha Patriarchs and the Prophets, ile sura inayoelezea gharika, alielezea akasema sababu iliyosababisha safina isiangamizwe sio kwa sababu ya ubora. Ni kweli ilijengwa katika ubora kibinadamu, lakini si ubora dhidi ya gharika. Maana kulikuwa kuna majengo ya kifahari ya gharama yaliyojengwa miaka hiyo, hakuna lilosalia hata moja. Kwa nini safina ilibaki salama? Ni malaika walishikilia, malaika walilinda, walikumbatia. Na kwa nini walikumbatia? Mstari wa 22 Mwanzo 6, Nuhu alijenga vile vile kama alivyotaka Mungu. Laiti angejifanya mjuaji, apunguze ukubwa wa jengo, habadilishe mbao, habadilishe hiki, ajenge anavyojisikia, malaika wasingelinda ile safina na Nuhu pamoja na familia yake ingeangamia. Aliliishi neno, alijifunza kusikiliza maagizo ya Mungu anataka nini. Lakini pia kusoma katika kitabu cha Mwanzo hiki sura 13 na ule mstari wa 2, pana mtu mwingine anayetufundisha leo namna ya kuliishi neno tunayemshuhudia. Katika kitabu cha Mwanzo sura 13 na ule mstari wa 2 anasema, naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana. Kivumishi hicho cha sifa, tajiri sana. Wa nini? Tajiri wa mifugo moja, tajiri wa fedha mbili, na kwa dhahabu. Vyote alikuwa navyo. Mifugo alikuwa nayo ya kutosha, fedha alikuwa nayo ya kutosha, dhahabu alikuwa nayo ya kutosha. Lakini ukiona mbele kidogo katika sura 14 na ule mstari wa 20 anasema, ahimidiwe Mungu aliye juu sana. Kuhani Melkizedeki, baada ya Abraham kutoka katika vita walikuwa wanapigana, amepata ushindi akiwa na vijana wake, wafanyakazi wake walikuwa ndani ya nyumba yake, vijana 318. Katika mstari wa 14, Mwanzo 14:14, alikuwa na vijana nao kana nyumbani 318 bila kuhesabu wake zao. Alikuwa na watu wengi, wafanyakazi wengi, alikuwa tajiri. Baada ya kushinda vita ile, hatimaye kuhani Melkizedeki akaja akampokea, akamlaki, akiwa amebebea mikate, vyakula. Akasema mstari wa 20, ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Vitu vyote. Tajiri sana, aliyekuwa na dhahabu, aliyekuwa na mifugo, aliyekuwa na fedha, lakini kwa kila kitu alichokuwa nacho akatoa fungu la 10 mbele za Mungu. Mbele za Mungu. Si kwa sababu alikuwa nazo kidogo, alikuwa ni tajiri sana, lakini akatoa fungu la 10 la vitu vyote. Dhahabu alitoa zaka, kwenye mifugo alitoa zaka, kwenye fedha alitoa zaka. Aliamua kuliishi neno katika maisha yake. Mpenzi mtazamaji, na kutia moyo katika siku ya leo, liishi neno la Mungu. Liishi neno la Mungu. Kwa nini tuliishi neno la Mungu? Kwa nini muhimu sana kuliishi neno la Mungu? Napokwenda kumaliza mwishoni, tusome katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura 17 na ule mstari wa 17. Yohana Mtakatifu sura 17 na ule mstari wa 17. Anasema, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kristo akiwa katika ombi la mwisho kabla kwenda katika mateso, akiwa anaombea ulimwengu, akiwa anaombea wana wake usiku kucha, akiwa anakesha, akamwambia Baba yake wa mbinguni, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa nini tunasema tuliishi neno? Neno ndilo linalotutakasa. Neno ndilo linalotuumba upya. Kama ambavyo liliumba ulimwengu, liliumba wanadamu, lilipulizia pumzi ya uhai kwa mwanadamu akawa nafsi hai, vivyo hivyo mpaka leo linatuumba upya. Linatuumba upya. Tumeathiriwa na dhambi, tumeathiriwa na afya, tumeathiriwa na mambo mengi sana katika ulimwengu huu, lakini tunapoamua kuliishi neno, linatutengeneza, linatufinyanga finyanga, linatuadilisha, linatunyenyekeza katika maisha yetu, linatutakasa, linatubadilisha kabisa neno la Mungu. Kwa namna gani linatakaseje? Si tu kwa kulihubiri. Wengi wanafikiri ninapohubiri, ninapofundisha, basi ndipo hapo neno linapotakasa. La, ni kweli unapozidi kutoa ujumbe na wewe ndivyo unavyozidi kukua, lakini si kwa hilo tu, ni pale unapoamua kuliishi neno.
Ninapoliishi neno, ninapoamua kuongozwa na neno la Mungu, ndipo napoanza kuleta uhai katika nafsi yangu, ndipo napoanza kuleta uhai katika moyo wangu. Linanibadilisha, linanibadilisha. Lakini nikishindwa kuliishi neno, nikishindwa kuliamini neno, sitaweza kutakaswa. Ni neno pekee la Mungu ndilo linalomtakasa mwanadamu. Leo katika ulimwengu huu kuna uzushi mwingi sana. Kuna maji ya baraka yanayotakasa, kuna maji ya baraka yanayotia nguvu, kuna maji ya baraka yanayofanya nini? Kuna uzushi mwingi sana katika ulimwengu huu. Lakini mpenzi mtazamaji, napenda kutia moyo, kinachomtakasa mwanadamu ni neno la Mungu. Ni neno la Mungu. Liishi neno, liamini neno la Mungu, liamini neno la Mungu. Hakuna dawa nyingine, hakuna dawa nyingine, ni neno la Mungu ndio linalokutakasa. Unavyozidi kutembea katika hili neno, unavyozidi kutembea linazidi kujaa ndani ya moyo wako, linazidi kujaa ndani ya moyo, na likikaa ndani ya moyo halibaki idle, halibaki bila kufanya chochote. Linaondoa ule uchafu wote uliorundikana katika moyo wako, linaondoa zile tabia zote ambazo usingeweza kuziondoa kwa namna yote ile. Likija ndani ya moyo wako, likijaa, linazidi kukutakasa, linakubadilisha, linakubadilisha, linakubadilisha. Hatimaye utakuta unajawa na matumaini, unajawa na furaha, unajawa na uhakika wa wokovu, na baraka nyingi zinaambatana nawe katika maisha yako, kama ambavyo Kristo ameahidi katika Kumbukumbu la Torati 28 kwamba ikiwa tutaisikia sauti yake kwa bidii na kutunza kufanya maagizo yake, ndipo baraka zote zitakapotujia katika maisha yetu. Ni neno tu, hakuna dawa nyingine. Neno la Mungu, neno la Mungu pekee. Na ndio maana napomalizia mwishoni katika fungu la mwisho kitabu cha Esta sura 4 na ule mstari wa 16, ni moja ya kitabu cha kihistoria kinachoelezea vizuri sana, vizuri sana. Kitabu cha Esta sura ya 4 na ule mstari wa 16, pana maneno yenye matumaini sana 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 ambayo tunapaswa kujifunza kutoka kwa huyu dada ambaye aliamua kumuishi Mungu wa mbinguni, binti ambaye aliamua kuwa na Mungu wa mbinguni. Wakati ambapo Israeli, wakati ambapo taifa la Yuda lipo mbioni kuuawa, kabila hili lipo mbioni kuuawa kwa sababu ya chuki ya kidini, kwa sababu ya chuki ya kikabila. Esta akiwa ndiye malkia aliyeolewa na mfalme kwa wakati huo, akaamua jambo moja akiongozwa na mjomba wake kwamba sasa inanipaswa niende kuomba Mungu, napaswa kumwomba Mungu, na napaswa kabla ya kumwomba Mungu, baada ya kumwomba Mungu napaswa kwenda kuomba ruhusa kwa mfalme, niende kwa mfalme ili anisaidie, ili atuokoe tusiuawe kulingana na hii njama iliyotengenezwa na maadui wenye chuki. Na kwa bahati mbaya ilikuwa sio rahisi kwenda kumwona mfalme kama hajakuita, mpaka muda wake, mpaka kuite ndipo unapaswa kwenda, na ukienda kinyume na yeye unauawa, unauawa. Lakini Esta, Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo 16, anasema Esta akamwambia mjomba wake akasema, uende ukakusanya Wayahudi wote waliopo Shushani, waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku tatu, siku tatu, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Binti mke wa mfalme anamwambia mjomba wake, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile siku tatu bila kula chochote wala kunywa chochote usiku na mchana, ili ninapoenda kwa mfalme aweze kunikubali. Kinachonishangaza ni kitu kimoja. Binti wa kifalme aliolewa na mfalme, malkia, mtu mkubwa katika taifa lenye pesa zito, lakini anakubali kufunga siku tatu kumwomba Mungu wake. Leo tuna mabinti wengi, tuna vijana wengi ambao wanaficha dini yao, ambao hata kushika Biblia wanapotembea barabarani kwao ni aibu, wanaona kama Biblia inawadhalilisha. Lakini yupo tayari avae jezi ya mpira, yupo tayari ashike kitu cha ajabu kinachoendana na ulimwengu huu, lakini sio atembee na neno la Mungu mkononi. Lakini binti ambaye alikuwa amepata fursa kubwa ya kuheshimishwa katika ulimwengu huu, kwake kufunga haikuwa tatizo. Siku tatu kunyenyekea mbele za Mungu. Napata fundisho kubwa sana maishani mwangu naposoma hapa kwamba kumbe ukishaongoka hata ukiinuliwa hautabadilika. Ukishamjua Mungu wako hata ukifika juu namna gani hautabadilika. Hautabadilika. Na kauli aliyoelezea binti akasema kwamba nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile, kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Akasema kama nitaangamia niangamie, lakini lazima nimuinue Mungu wangu wa mbinguni, lazima nisimame na Mungu wangu wa mbinguni.
Na habari njema ni kuendelea kusoma kisa hiki, anasema kwamba alipoenda kwa mfalme, mfalme akamkaribisha na akamwambia, sema neno lolote, hata nusu ya ufalme wangu nitakupa kwa furaha, kwa sababu ni binti aliyeamua kumuishi Mungu, ni binti aliyeamua kuwa na Mungu wa mbinguni. Napenda kutia moyo mtazamaji, ili usichanganyikiwe sana katika ulimwengu, ulimwengu ambao unaonekana una furaha lakini hauna furaha, ulimwengu ambao umejawa na feki nyingi, umejaa na counterfeit nyingi, bandia nyingi ya mambo mengi. Na kusihi sana, liishi neno la Mungu, liishi neno la Mungu, hakuna namna nyingine. Liishi neno la Mungu, hautachanganyikiwa, hautajuta. Katikati ya kushindwa, katikati ya fedhea, katikati ya dhiki, furaha itajaa ndani ya moyo wako, furaha itatawala katika maisha yako, na utajihisi neema ya Mungu ni kubwa ndani ya maisha yako, na utahisi wokovu katika maisha yako, na Kristo atatukuzwa ndani yako. Mungu azidi kutia nguvu, Mungu azidi kusaidia, na nakukaribisha tena, endelea kufuatia vipindi hivi siku kwa siku, na utabadilishwa kwa neema ya Mungu. Tufumbe macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana. Asante kwa mbaraka wa pekee. Asante kwa wana wako ambao wanasikiliza mafundisho haya. Endelea kuwasaidia Yesu, endelea kuwatia nguvu, endelea kuwatakasa waliamini neno lako, waamue kukuishi Mungu wa mbinguni. Hatimaye majina yao yaweze kuandikwa katika kitabu cha uzima na uandae kwa ajili ya uzima milele. Na wanapofanya hivyo, baraka zote ziambatane nao kwa Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amina.